Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, I hope utakuwa uko poa na ujienjoy na channel yako janja. Sasa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe utakuwa umetisha kinoma noma na kutano notification itakuwa imekaa kizazi sana. Eh bana, ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, na pia unaweza ukaniita hivyo. Mimi natumia jina la slimjr 255. Utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya hivyo na itakuwa imekaa kizazi sana. Eh bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hii ni moja kati ya issue ambayo ina trend sana na kumake line kinoma noma. Na issue hii hapa inahusiana na issue nzima la tamasha la Wasafi Festival. Yani issue hapa inaendana na tamasha la Wasafi Festival. Eh bana, watu wanaweza kusema kwamba hii ni kiki ama ni nini. Tunaweza kumuona msanii Diamond Platinumz ameweza kututambulisha Watanzania walio wengi kwamba hivi sasa anatoka na mrembo kutoka nchini Kenya ambaye pia anafanya kazi ya upresenter na anafahamika kwa jina la Tanasha Donald. Msanii Diamond Platinumz aliweza kuongea mengi sana kumsifia mrembo huyo hapo kwa mambo mengi sana, na cha kushangaza zaidi ambacho aliweza kusimamisha masikio walio wengi ni kwamba mara baada ya kutangaza ndoa na mrembo huyo hapa Februari mwaka kesho 2019 kwamba atamuoa mrembo huyo hapa. Bana, Diamond Platinumz ameweza kufunguka kuwa Tanasha ni wife material, pia anategemea kufunga naye ndoa mwaka kesho ambao nimekwambia ni Februari, siku ya Valentine. Na watu wengi waliweza kuibuka na maswali mengi na mizozo ikazuka mingi sana. Imekuwaje ameweza kuzaa ama ameweza kuwa na mtu ambaye ameweza kumzalia watoto wawili, hapa namaanisha bidada Zari the Boss Lady, na watu wengi walitegemea labda atamuoa bidada huyu hapo, lakini mwisho wa siku drama na sekeseke zikatokea, na hivi sasa tunasikia tu story kwamba alikuwa anatoka naye, yani kwamba wameshaachana. Tukasikia pia story alishawahi kutoka na Hamisa Mobeto, na Hamisa Mobeto ana mtoto pia na Diamond Platinumz, lakini pia hivi sasa mambo si shwari bishwarila. Bidada Hamisa Mobeto ameshapata mchizi mwingine ambaye si Mtanzania pia ni Marekani, na hivi sasa tunamwona bidada Hamisa Mobeto anavomringishia ringishia tu ama anavoringishiana pia na bidada Zari the Boss Lady na ishi kama zile pale. Eh bana, wewe unaichukuliaje hii? Unaweza ukadropisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Unaweza ukanifahamisha unaichukuliaje, inakuwaje Diamond ametoka na watu hao wote pia amezaa nao, afu hivi sasa anataka kumuoa mtu ambaye hajazaa naye ama hajakaa naye muda mrefu sana kwenye mahusiano kama wale wengine ilivyokuwa. Wewe issue unaichukuliaje? Imekaa poa au imekaaje? Sasa kuna kitu kingine ambacho pia tuliweza kukiona kutoka kwa mrembo Tanasha. Eh bana, Tanasha ameamua kuchafukwa na aliweza kuwatolea mapovu watu walio wengi ambao anawaita ni mahaters kwake. Lakini kabla sijaenda huko ndani, kwanza nikumbushe tu kwamba Wasafi Festival hivi sasa iko mjini Mwanza, na mjini Mwanza kuna ngoma ambao pia walienda kushuti video kule na wakawa wanaita Nyegezi. Sasa mrembo Tanasha inavyosemekana wimbo wa Nyegezi anaupenda sana. Sasa Diamond Platinumz alivyomwambia kwamba hey, baby mama, tunaenda Mwanza sasa hivi kwenye tamasha letu ndio tumefikia hapa. Sasa mrembo Tanasha naye akaamua kumwambia wa baby wangu, kama mnaenda Mwanza natamani kuja kupaona kwa sababu nimeweza kupasikia kwenye nyimbo yenu ile ya Mwanza Nyegezi. Bila shaka ngoma utakuwa unaifahamu, na unaweza pia ukashusha mistari yako chini ya comment section hapa chini ya video hii hapo, unaweza ukashusha mistari yako unaipenda kutoka kwenye nyimbo ile pale. Unaipenda mistari gani? Utakuwa umetisha kinoma noma. Na pia kama unaipenda unaweza ukaandika tu Nyegezi, au unaipenda sana wimbo au wimbo wote ambao unaupenda wa mchizi Diamond au wa Rayvanny, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa mapokezi ya bidada Tanasha alivyoweza kuwasili jana katika mkoa wa Mwanza, tuliweza kuona picha ambazo ziliweza kusambaa na ishi kama zile pale. Of course tunafahamu kwamba vile anavyokuwa Diamond akiwa na mrembo huyu hapo anavyojiachia na ishi kama zile pale, yani kwamba anadunda nini, kwamba si anaelewa kitu gani sasa hivi kinaendelea, na ishi kama zile pale. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa bidada Tanasha aliweza kutuonesha pia kwamba oa Tanzania kesho mimi nakuja hivyo, lakini akaamua kutulia, yani hakuamua kukaa kimya, aliamua kuwatolea mapovu wale watu ambao wanamsema sana Kuhusiana na mwili wake kwamba hana shepu, hana makalio, sio hana nini hivyo. Sasa aliweza kuandika kitu ambacho kifupi alikuwa anawacheka mahita wake sana, na aliweza kupost ka video ambayo yuko kama bath hivi, yani bafuni amejichukua, si unajua bafu za wanawake nini, akasema kwamba he still love me though, afu akacheka. Lakini nyie mnaosema kwamba unajua zile, yani ananipenda hata kama sina chochote nini, kanipenda hivyo hivyo. Na tukaona pia mchizi Diamond Platinumz katika interview ambayo alikuwa anahojiwa, alikuwa anamsifia sana, akasema kwamba yule bidada amekaa kiwa wife material na anaweza kumuoa, yani anafaa kukaa ndani kabisa, kwamba rembo huyu hapo anafaa kuoa kabisa, yani hana kipingamizi chochote. Hicho ndo kitu ambacho Diamond aliweza kusema kwamba anaendelea kutusisitizia kabisa, ni uhakika kwamba sio kiki wala sio drama. Bana, mimi sina cha kusema zaidi, ila nikumbushe tu tarehe 24 mwezi huu hapa pia Wasafi Festival itakuwa pale nchini Kenya, na watu wengi wanaisubiria sana kwa hamu. Kitu gani kinaweza kikatokea kati ya mrembo huyu hapo Tanasha na Diamond Platinumz? Mimi sifahamu, unaweza ukatufahamisha wewe chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, ndio eneo lako la kujidai. Pia usisahau kugonga like kama unaikubali issue hii hapa, umeikubali. Usisahau kutupisha pia comment yako na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi sina cha kusema zaidi, ni follow pale Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimjr 255, na ukifanya hivyo itakuwa imekaa kizazi sana na utakuwa umetisha kinoma noma. What more can I say? Mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support sis day, you know me I'm out here. Yani bye.